Attended the third edition of the annual Camel Caravan Festival. And as Kevin Ogutu reports, messages of peace and environmental conservation took prominence during the celebrations.
The third edition of the annual Camel Caravan drew to a close yesterday amid pomp and color at Archer's Post in Samburu County. Both local and foreign tourists could not let go of this breathtaking event that only comes once a year. The event culminated in speeches by local administrators who emphasized on the need for peace in the area.
Sehemu hii maendeleo inarudi nyuma kwa sababu watu wanapenda kupigana sana. Kaunti ya Samburu, kaunti ya Isiolo, sana sana hizo mbili. Zile bunduki ambazo ziko huko, namba ya bunduki inashinda namba ya walimu. Tukiongea mambo ya kupreserve environment, sio mambo ya kufanya nayo mchezo tena, kusema kwamba labda ni watu ambao wanaleta idea kutoka sehemu zingine, kutoka nje kuja kutuambia. Ni mambo ambayo kama wakazi wa Isiolo, wakazi wa Samburu, wakazi wa Laikipia, sisi wote tunaona. Ukienda kule Isiolo sasa watu wanaanza kupigana, unapata wale wafugaji wa Turkana wanafuata maji, maana wale wakulima pande wa sehemu ya juu wameingiza maji kwa mashamba.
During this year's event, at least 40 volunteers walked for 5 days from Merti in Isiolo County to Archer's Post in Samburu County, covering over 240 kilometers to preach the message. The caravan has become a symbol for peaceful coexistence among the various ethnic communities living in the three participating counties of Laikipia, Samburu, and Isiolo.
2014 tulitembea tena, lakini mara hii tukaongeza kitu kidogo karibu na hiyo kutembea. Tukaona watoto wasichana katika wafugaji wapatiwi nafasi sawa na wa vijana, wamewachwa nyuma. Tukaambia wasichana wetu ambaye tuna sponsor tutembee, tueleze dunia ya kwamba msichana na kijana ni sawa.
Kevin Ogutu, KTN News.
Let's now take a look at what's making headlines.